Go back to 15. I want to understand that everyone have understood the scriptures.
Nataka urudi katika mstari wa 15 ili kila mmoja akaweze kulielewa neno.
The story tells about a person who had a very big or a large or great banquet.
Hii hadithi inazungumzia mtu aliyekuwa ametayarisha karamu kubwa
And he got to invite people to come and dine with him.
na akawaalika watu ili wakuje wapate karamu pamoja naye,
And he gave special invites to different people.
na akapeana mwaliko tofauti kwa watu kadhaa,
Those people that he thought that they are able to come and dine with him.
wale watu ambao walifikiria kwamba wana uwezo wa kuja na kupata karamu naye.
Any great person will invite great people like him to come for the banquet,
Mtu yoyote mkuu atawaalika watu wakuu kama yeye ili kuja kupata karamu pamoja naye,
without necessarily thinking about any other person who is just like that.
bila ya kukumbuka mtu yoyote ambaye ni mtu wa kawaida tu,
Anybody who is just a normal person who is characterized by mediocrity can never be invited.
ya kwamba mtu yoyote ambaye anaonekana ni wa kawaida tu hawezi kualikwa katika karamu hii.
So he called great people, people who were busy doing some different tasks in life.
Kwa hivyo akawaalika watu ambao wanaonekana ni kuwa wakuu, lakini wako na shughuli za kufanya katika maisha,
But all of them gave reasons for not attending.
lakini wote wakapeana sababu za kutoingia.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Everybody gave reason for not attending.
Kila mtu akapeana sababu ya kutoingia na wakaanza kupeana sababu.
And they started giving excuses. The first one said, I have just bought a field
Wa kwanza akasema ya kwamba nimenunua shamba
and I must go and see it.
na ni lazima niende nikaitazame.
Now, this guy is interested in seeing the field that he bought.
Kwa hivyo huyu mtu anatamani kwenda kuona shamba, ni kama alinunua shamba asiyoijua,
It's like he bought a field that he doesn't know about. And now he wants to go and see the field that he bought.
na sasa anataka kuenda aende aone ile shamba.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And he gave excuse for not attending.
Na akapeana sababu ya kutoingia.
And another one bought, he said, I have just bought deguas or 5 yoke of oxen.
Na mwingine akasema ya kwamba nimenunua ng'ombe jozi watano
I want to go with them and show them how to cultivate.
na ninataka kuenda kuwajaribu.
Glory to God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Please, I can never make it.
Kwa hivyo sasa siwezi ingia.
And still another said, I just got married to my new wife, a beautiful wife.
Na tena mwingine akasema nimeoa tu mke, ya kwamba nimeoa mke hivi karibuni, mke mrembo,
I cannot attend because I need to attend to my new wife.
ya kwamba siwezi kuja maana nataka kushughulikia mke wangu.
And this guy who was sent by the master, he went back home very angry to give report that were not pleasing to the master.
Na huyu mtu aliyetumwa na Bwana akarudi nyumbani na makasiriko sana, akipeana ujumbe ambao hufurahishi kwa Bwana, na Bwana akakasirika sana,
And the master was very angry about the report. And he ordered his servant to go quickly into the streets
na akamwambia mtumwa wake aharakishe katika vichochoro
and alleys of the town
na katika mwisho ama kijijini,
and bring poor people, crippled people, blind people. Yani athiĩ street-inĩ agĩre andũ a mũthemba wothe.
aende katika vichochoro awaendee watu wa aina yote,
Amwe andũ arĩa erwo agĩre nĩ cionje,
watu ambao waliambiwa waende, mmoja wao ni viwete, aende vipofu, na aende vipofu, na akaambiwa aende wenda wazimu, akaambiwa aende bubu,
akĩrwo agĩre itaigua, akĩre agĩre itumumu, akĩre agĩre agũrũki, akĩre agĩre andũ mataragia, akĩre andũ a mũthemba wothe amarehe nigetha makorwo magĩtake part in the banquet.
akaambiwa aende mtu wa kila aina, ili wakaweze kushiriki katika ile karamu.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
It is simply because these guys with different issues of life,
Ni kwa sababu hao watu ambao wako na shughuli kadhaa za maisha,
they had no hindrance to hinder them from attending the banquet.
ya kwamba hawakuwa na sababu ya kuwazuilia kuingia katika karamu, wakaenda wakaitwa hata waenda wazimu,
Magĩthiĩ magĩtwo nginya agũrũki, ona arĩu arĩa marĩ kũu no metirwo, na andũ arĩa marĩ cionje magĩtwo, ona arĩa matonaga nĩ metirwo, no othe magĩũka makĩihũra.
na hata walevi waliokuwa huko wakaitwa, na viwete pia wakaitwa, na hata vipofu wakaitwa, na wote wakakuja na kujaa.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
And this invitation is the invitation of grace.
Na huu mwaliko ni mwaliko wa neema,
And everybody is being invited.
na kila mtu anaalikwa,
And the master is calling.
na Bwana anaita,
He's writing letters to different people of different caliber in life to come for the banquet.
anaandika ujumbe kwa watu tofauti ama watu tofauti katika maisha, ili wakaweze kuja katika karamu.
But everybody who was invited was busy somewhere.
Lakini kila mtu aliyekuwa amealikwa alikuwa busy mahali fulani.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
He was busy somewhere, prioritizing something else.
Alikuwa na shughuli mahali fulani, akipewa kipaumbele kitu kingine.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Thinking about something else.
Akifikiria kuhusu kitu kingine.
The invitation was there, and everybody was called.
Mwaliko ilikuweko na kila mtu alikuwa amealikwa,
But not everyone who was invited was able to come.
lakini si kila mtu aliyekuwa amealikwa ambaye alipata uwezo wa kukuja.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
There was nobody who could turn up for the invitation.
Hakuna ambaye angekuja kwa ule mwaliko.
They all give reasons for not attending.
Wote wakapeana sababu za kutoingia.
Glory to the name of God.
Utukufu kwa jina la Mungu.
Why? Because they had their priorities.
Kwa sababu maana walikuwa na vitu wamepea kipaumbele, walikuwa na shughuli, kwa hivyo wangepeana sababu za kutoingia.
They have issues they could give excuse for not doing it. Though they were invited and the guests came to attend the banquet, these guys were not willing to come.
Hata kama walikuwa na mwaliko na wageni wakaingia ili wakapata ile karamu, hawa watu hawakuwa wanataka kuingia.
Why are they not willing to come?
Ni kwa sababu gani hawataki kuingia?
Because they had divided priorities.
Ni kwa sababu wamepea vitu zingine kipaumbele.
There are those things they prioritized more than attending the banquet.
Kuna zile vitu wamepea kipaumbele kuliko ule mwaliko wa karamu.
Others got married.
Wengine walikuwa na ndoa, wengine walikuwa na ng'ombe watano, wangeenda na kuwajaribu kulima.
Others had 5 oxen. They had to go and cultivate the land. Others had bought a new land.
Wengine walikuwa wamenunua shamba na wangepea kipaumbele kwa kile ambacho kiko pale.
And they gave priority to whatever is theirs, forsaking the invitation.
Maana kwa ile mwaliko, sasa hivi Mungu ametualika kwa sababu ya karamu, na si kila mtu anataka ya kuingia katika karamu, maana tuko na shughuli kadhaa, maana tuko na sababu kadhaa za kutoingia.
Right now, God has invited us for the banquet. And not everybody is willing to attend the banquet because we have different issues, because we have different reasons for not attending. The invitation is for the kingdom of heaven, and every man is invited to the kingdom of heaven, and everybody is called to the church.
Ule mwaliko ni ya ufalme wa mbinguni, na kila mtu amealikwa kwa ufalme wa mbinguni, na kila mtu anaenda kanisani.
God has sent his servant, go preach to the people the good news of the Lord.
Mungu amewatuma watumwa wake, enda wahubirie watu ujumbe mwema wa Bwana,
Baptize everyone who hears in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
wabatize kila mtu anasikia katika jina la Baba, la Roho na Roho Mtakatifu.
But anybody who does not hear, do not dare baptize them.
Lakini kila mtu ambaye hasikii usimbatize.
So the invitation is for the children of Israel.
Kwa hivyo mwaliko ni kwa wana wa Israeli, mwaliko ni wa marafiki, mwaliko
The invitation is for the friends. The invitation is for the people who belong to the kingdom.
ni wa watu ambao ni wa ndani ya ufalme, mwaliko
The invitation is for the people who are supposed to appear.
ni ya wale watu wanapaswa kuonekana, lakini Kristo angekuja, maana walikuwa na shughuli kadhaa.
But guys could not come because they have different issues. Guys could not attend because they have different opinions and priorities of life.
Watu hawangekuja maana walikuwa na vitu zingine na vitu wamepea kipaumbele katika.
Guys were busy.
Watu walikuwa busy, wengine walikuwa na familia zao, wengine walikuwa wanapika, wengine walikuwa wanaandaa vitu, wengine walikuwa wanaenda kuenda shamba mpya ambao wamenunua tu hivi karibuni.
Others were farming. Others were cooking. Others are preparing for something. Others were going to see a new land that they had immediately bought. Glory to the name of God.
Utukufu kwa Mungu.
But the invitation had two people: the person who was sent and the master.
Lakini ule mwaliko ilikuwa na watu wawili, yule mtu alikuwa ametumwa na ule bwana na bwana.
And the master. Now there is this person who is sent.
Sasa kuna huyu mtu ambaye ametumwa.
That person who is sent, it is me.
Huyu mtu ambaye ametumwa ni mimi, ni mimi nimetumwa, lakini Bwana wangu ni Bwana Yesu Kristo.
I have been sent. But my master is the Lord Jesus. He calls me and told me to go tell people to come for the banquet.
Ameniita mimi na akaniambia niende niwaambie watu waje kwa ajili ya karamu, maana karamu kuna kila kitu ambayo imeandaliwa, kuna chakula kila mahali, kila mahali ni chakula njema, kila mahali ni chakula njema.
Because the banquet, there is everything that has been prepared. Food, food all over. Everywhere is good food. Everywhere is good food. And whatever this food offers,
Na kile kitu hizi chakula zimepeanwa,
whatever this food offers is health.
kile kitu chakula hizi zinapeana ni afya, ni amani na kufanikiwa, ni neema, ni mafuta, ni kubadilishwa, ni kufanikiwa, ni uponyaji, ni afya, ni nguvu, ni mamlaka, ni ubadiliko, ni mafuta, ni neema ya pesa.
It is peace. It is prosperity. It is grace. It is anointing. It is change. It is prosperity. It is healing. It is health. It is power. It is authority. It is change. It is anointing. It is financial grace. Whatever this food that is offered in the banquet offers, it is so good to our health, so good to my God.
Hii kile kitu chakula ambayo inapeanwa katika karamu, ambayo inapeana ni mzuri sana kwa afya yetu, ni mzuri sana.
The banquet has been prepared for the children of Israel, for the sons and daughters of God.
Karamu imeandaliwa kwa wana wa Israeli, kwa wana wa Mungu.
This banquet is for the children of God.
Hii karamu ni ya wana wa Mungu.
But this is the point. It is not everyone who is willing.
Lakini sasa hivyo ya kwamba si kila mtu ambaye anataka.
Jesus gave out this parable trying to tell people that something in the kingdom is prepared and the table is laid.
Yesu akapeana hii akijaribu kuambia watu, lakini kitu katika ufalme imeandaliwa na meza imeandaliwa, tukufu kwa Mungu.
Glory to the name of God. But when we suffer a little, we forsake the table.
Lakini tunapoteseka kidogo hivi tunakataa ile meza.
When we have issues in our lives, we forsake the table.
Tukiwa na shughuli katika maisha tunakataa ile meza.
When we become ignorant of the table that has been prepared, when we get sick, we get Ignorant of the table.
Tunapopuuza kwa ile meza ambayo imeandaliwa, tunapogonjeka, Tunapuuza ile meza.
I am talking about food.
Nazungumzia chakula.
The word of God I give to you is live and active, sharper than double-edged sword.
Neno la Mungu nalo wapa ni uhai na niko na nguvu kuliko upanga ukatao kuwili.
The word of God I'm speaking to you is spirit.
Neno la Mungu ninalonena ni roho, iko na uwezo wa kuponya na kukukomboa na kubadilisha.
It is able to heal and deliver and change. The word of God that I'm speaking, it is health, pure health.
Neno la Mungu nalonena ni afya na ni uzima tele.
The word of God I'm speaking is financial grace that I want to give to you.
Neno la Mungu nalonena iko na neema ya pesa ambayo nataka kukupa.
This food, whoever shall eat of it shall never hunger, neither shall thirst anymore, neither will you want anything.
Hii chakula, yule atakayekula hatawahi pata njaa ama kupata kiu tena, ama hautahitaji chochote.
Bible says, my word is the bread of life.
Biblia inasema ya kwamba neno langu ni mkate wa uzima.
Sit down now.
Kaa chini sasa.
Let me preach alone kidogo. The word that I'm speaking is health, is life, it is peace, it is grace, it is change, it is financial prosperity, it is health. Now, anybody who is going to be welcomed will eat whatever you were invited for. But most people will give reasons for not attending. You fail to attend the banquet simply because you think that this food that is cooked and prepared is just a normal food. Na ninataka kusema chakula ambacho kimeandikwa si chakula cha kawaida. Unaweza wekewa marenge, hii si marenge, hii si chapati, hii si nyama, hata sio nyama choma, hii si karanga. Glory to God. And so they gave reasons. I have this, I have that. Pastor, on that Saturday, I'll be getting married. Pastor, on this Saturday, our church has written letter to invite me to preach that Sunday. Pastor, that Sunday, I am busy. Pastor, I am getting married. Pastor. So everybody is giving reasons. This word God gave me on Thursday. And I was asking God, God, why am I giving these words? Why are you giving? And I know today there are people who have invited people to come to church, and they gave out reasons for not coming. They gave out reasons for not coming. There are people who were told, come listen to the word. You have got reasons for not coming. There are people who are going to leave that door without hearing this word. Why? You are there, but you cannot hear the word. It's like the guy who entered, but he had no wedding garment. You entered, you are here, you listen, you are here, no listening, but you cannot understand because your mind is somewhere else. Glory to the name of God. And God told me, this is a banquet. And this is a table that God has laid. Now, Mungu aliponipea neno hili, I was asking myself, kwani kuna watu nita invite? Kwani kuna watu? Nikajua ya kwamba I am sent by the master. Kumbe ni word. Kumbe ni word nimetumwa kuhubiri. Kumbe nimetumwa na master. Na maandiko inasema wakati walikataa kuja, kuna message ilirudishwa. Kasema, hakuna watu hawa. Hakuna watu. Hakuna watu. Yaani unapigia mtu simu na kuambia, oi, nimechelewa. Nitachelewa kidogo. Hello? I'll get late kidogo. Mimi, please, nikacererwo, niko kadhaa thita. Hello? Unapigia mwingine, pastor, nimeshikwa na kakitu. Ongea na jirani yako. Nitaingia 8:30. Ka emergency kidogo tu, lakini naangalia.